Mama, unanijua? Mama, tulishawahi kuongea mimi na wewe.
Sijaongea naye.
Uko tayari nikuombee?
Niko tayari.
Nisipokuombea, unajua zinapita siku ngapi? Zimebakia siku ngapi? Najua zimebaki siku 7. Ni mara ngapi unakuja kanisani leo?
Mara nyingi.
Beatrice ni nani? Beatrice ni nani? Wewe ni Beatrice. Ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho mpaka mwaka 1992, 93, 94, 95, 96, 97, 98. Januari, Februari, March, April. Ninasimama kwenye mwezi wa 7. Ilikuwa tarehe 12 ya mwezi wa 7. Ninaona mtoto wako akiwa anakufa. Anaitwa kama John. Anaitwa John. Anaitwa John. Alikufa kifo cha ghafla. Anaitwa John Peter. John akazikwa 2008. Mama, talk to me. Unafahamu hicho kitu?
Ongea na mimi, unakijua.
Nakumbuka, nafahamu babangu.
Unafahamu hicho kitu?
Ndio babangu.
Ilikuwa tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 1998 mwanao akafa. Ninaondoka 98, 99, 2001 na 2, niko 2020. 2020 mwezi wa 7 tena, mwezi wa 7 tena 2021 ninaona kijana wako mwingine akiwa anakufa mara ya pili tarehe 14. Ilikuwa tarehe 14 huyu kijana anakufa, right?
Ni kweli
Anaitwa Edward, naona anakufa. Anakufa kifo cha ghafla. Baada ya Edward kufa, ninaona kwenye kaburi la Edward maeneo ya Gongo la Mboto, ilikuwa saa 7 mchana, ilikuwa saa 7 mchana. Baada ya mazishi, mmetoka kwenye mazishi, ukasema hapana, lazima nirudi kaburini. Ukarudi kaburini mama. Mama niangalie, uliporudi kaburini ukakuta kuna chungu kwenye kaburi na kuna mwili wa mwanao, kuna mwili wa mwanao. Ukakichukua kile chungu kwenye kaburi, ukarudi nacho nyumbani. Kila siku naona watu waliokufa, na unajiona uko kaburini, zimebaki siku 7 na wewe unaingia kwenye chungu. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
If you are ready for the prophetic, shout I receive.
Oh yes. Prophesy.
Mama, umebeba chungu. Hicho chungu kilikuwa juu ya kaburi, na ili kaburi lilikuwa ni kaburi la Edward. Ndani ya kaburi kulikuwa kuna nyama za watu. Kuna nyama za watu, ukasema nachukua. Ukachukua hicho kitu, umechukua, ni kaburi unatembea nalo. Kila sehemu unaloenda hilo kaburi unalo, hata saizi unalo, umekibeba, hata saizi unacho, unacho kwenye mkoba wako. Ninaona mkoba wa kisalfeti, kisalfeti cheupe kina rangi ya Wait, wait, wait.
Oh yes. Prophesy.
Wait, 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 wait.
Subiri, subiri.
Kisalfeti cheupe kina mshikio wa blue, kuna chungu kina vitu vyeusi, umeweka ni kichafu chafu. Can I prophesy?
Prophesy. Prophetic downloader. Prophesy, prophet.
Hey, you see this?
Woo! Unaona hiki?
You see this?
Unaona hiki?
You see this?
Unaona hiki?
My God.
Mungu wangu,
Kama hujaitwa usishike, you will die. You see this one?
utakufa. Unaona hiki?
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Mama, unatembea na kaburi. Can I prophesy?
Je, nitabiri?
Prophesy.
Yoyote unatembea na kaburi, naamuru kaburi lipasuke.
Oh yes.
Kaburi lipasuke.
Oh yes.
Lipasuke.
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 Oh yes. Woo! Prophesy.
Rapakatakata. Hey! Ha, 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 ha.
Prophesy.
This is the end of discussion.
Huu ni mwisho wa
Oh yes.
Watu wawili waseme the end of discussion.
mjadala. Yoyote anapokuwa mwisho wa
The end of discussion.
Sema the end of discussion.
mjadala, ni mwisho wa mjadala.
The end of discussion.
You guys, you have never seen the prophetic.
Nyie ndugu, hamjawahi kuona unabii.
Mama, mama.
ndio pastor.
1998 mwezi wa 7, mwanao mdogo anaitwa John Peter, tarehe 12 mwezi wa 7 alikufa.
Ndio. Ndio. Ndio jioni. Ndio. Ndio. Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
2021 mwezi wa 7 tarehe 14 Edward anakufa.
Ndio baba. Ni kweli baba.
Kila siku ukilala usiku unaona uko na watu waliokufa, uko na kaburi na wanakuingiza kaburi.
Ndio baba. Ni kweli.
Hiki unachoona sio majivu, haya sio majivu, hizi ni nyama za watu.
Baba nisaidie.
I'm going to pray for you.
Mama, naenda kukuombea.
Sawa prophet.
Kwa nini ulichukua? Hebu tusimulie. Watu wanasema wanaweza kufikiri prophet anatabiri tabiri ovyo. Ilikuwa kuwaje? Ulikipata wapi?
Hichi chungu nikitoa kwenye kaburi la mwanangu.
Ulikitoa kwenye kaburi la mwanao?
Walikuwa wameenda kujengea. Ndio wakaniambia wameweka chungu kimewekwa juu ya mtoto kifuani kwa mtoto. Ndio mimi nikasema basi nipeleke kwa mtumishi kwa sababu mwanangu amekufa kifo cha kutatanisha.
Shout fire.
Fire.
Yoyote anataka kuzika watoto wako akafe yeye.
Oh yes.
Anataka kuzika watoto wako akafe yeye.
Oh yes.
Anataka kuzika watoto wako akafe yeye.
Oh yes. Prophesy.
Mwaka 1972
Ndio pasta.
kesi ndio ilianza. Namuona mtu anaitwa Moses.
Ndio mdogo wangu.
Moses.
Ndio mdogo wangu.
Moses Kalabashatakata. Alikutana na mtu ambaye alijua ni mtu mwema, but it was a bad man.
Lakini alikuwa ni mtu mbaya.
Akasababisha wakachukua vitu vya mtu anaitwa Mwangata. Mwangata akaingiza tego kwenye familia yako, your children, na wewe mwenyewe wote inatakiwa mfe, watu wanatakiwa kufa.
Watoto wako,
I want to tell you one thing.
nataka nikwambie kitu kimoja.
All of you, I want you to raise up your hands.
Ninyi nyote nataka muinue mikono juu.
Ninaona ulimwengu wa giza umekasirika. Na ninaona majeneza 7 yanaelea mahali hapa. 7 gaskets.
Majeneza 7.
Huh. You're not hearing me.
Haunisikii bado.
Ukija kanisani ukiambiwa omba omba, ukiambiwa simama simama, ukiambiwa shangilia shangilia, ukiambiwa cheza cheza. There is a mystery when you are finishing the year.
Kuna siri ukiwa unamalizia mwaka.
The end of the year
Mwisho wa mwaka
is the time of conclusion.
ni majira ya kumalizia vitu.
The end of the year
Mwisho wa mwaka
is the season of sacrifice.
ni majira ya kafara.
The end of the year
Mwisho wa mwaka
is the time where people, they are counting the blessing.
ni wakati ambapo watu wanahesabu baraka zao.
The end of the year,
Mwisho wa mwaka
you need to be powerful to cross it.
unahitaji uwe na nguvu kuvuka.
That's why you see many accidents at the end of the year.
Ndio sababu unaona ajali nyingi mwisho wa mwaka.
And here I see 7 gaskets.
Na hapa ninaona majeneza 7.
We are going to destroy those 7 gaskets.
Tunaenda kuyaharibu haya majeneza 7.
That's why
Ndio sababu
you will see me the end of this year.
utaona mwisho wa mwaka huu
Every service I'll be prophesying the dynamic prophecy.
kila ibada nitakuwa natabiri unabii wa viwango tofauti.
Brutal prophecy, brutality.
Unabii wa kikatili wenye nguvu.
A brutality prophecy.
Unabii wenye nguvu wa kikatili.
Go and tell Satan,
Nenda na ukamwambia shetani,
I have changed my mind.
nimebadili ufahamu wangu.
Hallelujah.
Amen.
Wakati wa hitimisho umefika sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nina announce kwenye hii atmosphere,
Ninatangaza katika hali hii ya hewa.
yoyote litakiwa afe hatokufa.
Amen.
Amen.
Yoyote litakiwa azikwe hatozikwa.
Amen.
Yoyote walimchimbia kaburi, hilo kaburi wanaingia waliochimba.
Amen.
Yoyote litakiwa paralyze hato paralyze.
Amen.
Amina ikiwa kubwa unapokea kwa haraka.
Amen.
Amina ikiwa kubwa unapokea kwa haraka.
Amen.
Sema amina mara tatu.
Amen.
Amen. Amen.
Mama, Father, in the name of Jesus, any connection from graveyard spirits,
Baba, kwa jina la Yesu, kila muunganiko wote wa roho ya makaburi ninaiharibu kwa jina la Yesu.
I destroy Jesus. She's not going to die.
Hataenda kufa.
Yeah.
She's not going to die.
Hataenda kufa.
She's not going to die.
Kaburi limepasuka.
Limepasuka.
Kaburi limepasuka.
Limepasuka.
Nasema limepasuka.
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 Sema limepasuka.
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 Limepasuka. In the name of Jesus.
If you believe, shout I receive.
I receive.
Kama unaamini sema napokea.
Yes.
Prophet, kuna binti yuko hapa, ni binti mdogo.
Wait.
Subiri.
Anaitwa Agnes.
Yes, anaitwa Agnes.
Oh yes, prophesy.
Baba yake anaitwa George. Baba yake anaitwa George.
Unaitwa nani?
Naitwa George.
Anaitwa George babake.
Babu yake anaitwa Mnyule au Mlunge au Mlunye.
David Mlunye.
David Mlunye, baba.
The general.
Hivyo hivyo.
Binti anakaa Temeke.
Temeke, Temeke.
Ana miaka 12.
Prophesy.
Huh?
Ana shida ya kutembea kwa sababu wamesema hatokaa katembea.
12. Kweli kabisa.
Wanataka kuua kiuno chake asitembee moja kwa moja. Binti anatakiwa apoze atembee kwenye wheelchair.
Kweli kabisa. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa anataka nini?
Nataka
Can I prophesy?
Prophesy.
Prophesy.
Unaniambia au nikwambie?
niambie mtumishi.
Kesi inaisha.
Oh yes.
I say it's the end of discussion.
Prophet.
Sema ni mwisho wa mjadala.
Oh yes.
Nasema it's the end of discussion.
Ni mwisho wa mjadala.
Oh yes.
Nasema mwisho wa mjadala.
Amen.
Mbebe binti, kwa sababu naona utumbo na kiuno vikiwa vinaoza, utumbo na kiuno vikiwa vinaoza. Utumbo wake unaanza kuoza na nerves za kwenye kiuno zinaanza kuomba. Mbebe mtoto, mlete hapa haraka sana. Can I prophesy?
Prophesy.
Prophesy.
If God be God,
Oh yes.
Yeah.
mwaka hautaisha.
Amen.
Lazima nawe uwe umeinuliwa.
I receive.
Amen.
Lazima uwe umeinuliwa.
I receive.
Kama utembei, kijana akitembea na wewe unatembea.
Oh yes.
Akitembea na wewe unatembea.
Oh yes.
Amen.
Akipona na wewe unapona.
Amen.
Amen.
Shout fire.
Fire! Prophetic downloader. Prophesy.
Woo!
Baba. Baba wa Dani wa wewe kijana. Hili tatizo lilianza lini kwa mwanao? Tatizo lilianza lini?
Mwaka jana mwezi wa 11.
Mwaka jana mwezi wa 11.
Ndio mtumishi.
Lilianza mazingira gani?
Alianza tu akienda shule anarudi tumbo linauma, tukaenda Indumanda alifanyia operation. Tulijua tatizo limeisha lakini shida iko pale pale.
Shida iko pale pale.
Mpaka jana tumeenda hospitalini kapiga ultrasound ikaonekana tatizo hakuna. Lakini mtoto anauma.
Wamefanyia mpaka operation ya tumbo.
Operation inafanywa mpaka kuna baadhi ya picha ninazo pale kwenye begi.
Bring it, bring it.
Zilete.
Bring it.
Zilete.
Bring it.
Zilete.
Unazileta au nizielezee picha zikoje? Because whatever you are saying, I see it.
Chochote unachokizungumza na kiona.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Prophesy.
Prophesy the general.
Oh yes, prophesy.
Yeah.
Yoyote ulioko hapa utoki na tatizo ulilokuja nalo.
I receive.
I'm here to announce to you,
Oh yes.
Niko hapa kutangazia kuanzia wiki
from next week,
Yes.
ijayo
water shall be available in this land.
I receive.
katika ardhi hii.
Amen.
I say somebody are not hearing me.
Nasema mtu mmoja unisikii.
Nasema kuanzia Jumanne, Jumatano ijayo, maji hayatakosekana tena Dar es Salaam.
Oh yes. Amen.
Aha.
I say it shall be water in this land.
The general.
Patakuwa na maji Dar es Salaam.
If God be God,
Oh
Yes.
Kama Mungu ni Mungu,
yes.
water shall be available.
maji yatapatikana.
Power.
Water shall be available.
Maji
Oh, yes.
I
yatapatikana.
Power.
command water to come.
Oh
Naamuru maji
Yes.
yes.
yaje.
Power.
You don't need fasting and prayer for water. You need one man to speak and the water shall come.
Huhitaji kufunga na kuomba kwa ajili ya maji.
Oh, yes.
Unahitaji mtu mmoja atamke na maji yaje.
Yes.
Ha, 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 ha. Tunafunga na kuomba maji, unafunga na kuomba maji. Elia akasemaje? Kwa neno langu mvua itanyesha. Kwa neno langu maji yatatokea.
Amen.
Maji yatapatikana.
Oh, yes.
Oh yes.
Mafuta hayataisha.
Oh, yes.
Oh yes.
Sheli zitakuwa na mafuta.
Oh yes.
Yeah.
Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Amen.
If you believe, shout I receive.
Kama unaamini
I
I receive.
sema napokea.
receive.
I'm talking to you now.
Naongea na wewe sasa.
The only prophet in this land.
Oh yes.
Nabii pekee katika ardhi hii.
I declare next week,
Oh yes.
Natangaza wiki ijayo,
Wednesday, Thursday, it shall be water all over.
Alhamisi, Ijumaa, kutakuwa na maji kila mahali.
Aha.
Mafuta all over.
It is done.
The prophet of
If you believe, shout I receive.
I receive.
Shout I receive.
I receive.
Shout I receive.
I receive.
Shout I receive.
I receive. Prophetic mafia.
Prophesy.
Ehe, ilikuwa kuwaje? Mwanao. Mwanao.
Mwanangu.
Kwa anakuwa wakati mwingine anashindwa kutembea.
Yeah.
Hii ni uvimbe au alisema nini?
Hiyo hapo hapa tumpeleka jana hospitali tukapiga ultrasound ikaonekana hakuna tatizo.
Leta maji, leta maji.
Lakini mtoto anaendelea kuumwa.
Agnes, leo unapona moja kwa moja.
Amen.
Father, in the name of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu.
She will walk.
Atatembea.
And stomach be healed.
na tumbo Upone.
Be healed.
Upone.
Be healed.
Upone.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
By the power and anointing of the Holy Ghost.
Kwa nguvu na upako wa Roho Mtakatifu.
This young girl.
Huyu binti mdogo.
Yoyote alitaka kumtoa kama kafara, ninaamuru afe yeye.
Afe.
Binti anavyoinuka yeye akafe.
Afe.
Yoyote aliyekuwa anamloga Agnes, Huu ugonjwa tunaurudisha kwake.
afe. Tunaurudisha.
Urejee mara saba.
Urejee mara saba.
Urejee mara saba.
Urejee mara saba.
If I be a prophet, this little girl shall walk.
oh yes,
Binti
shall walk.
Huyu binti mdogo atakuwa na nguvu tena.
Atapata nguvu tena.
Atatembea tena.
Akatembea tena.
Hapata kuwa na uvimbe tena. Hapata kuwa na maumivu ya tumbo tena. Kwa jina la Yesu. Be healed.
Upone.
Be healed.
Upone.
Go and bring stone.
Nenda mkalete mawe.
Leta jiwe moja. No. Nenda kachukua jiwe la aina yote. Leta jiwe. Bring a stone.
Lete jiwe.
Kalabashata. Yoyote anapiga watoto wako naye anapigwa.
Anapigwa.
Anapiga familia yako naye anapigwa.
Anapigwa.
Baba Mungu ananiambia hivi, nichukue jiwe kama Daudi nimpige Goliati.
Ehehe.
Alafu Goliati atakapoanguka chini binti atasimama na kutembea. Nasema Goliati wako anapigwa.
Anapigwa.
Goliati wako anapigwa.
Anapigwa.
Goliati wako anapigwa.
Anapigwa.
Goliati wako anapigwa.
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 Anapigwa. Yeah.
This man is dangerous.
Huyu mwanaume ni hatari.
Father,
Baba,
I connect this with the stone of David.
Naunganisha jiwe hili na jiwe la Daudi.
Imeandikwa mtu huyo akafungiwe jiwe la kusagia. Yoyote anazuia binti asitembee, analeta matatizo kwenye tumbo la binti.
Yes.
Ninapoliangusha hili tofali chini, kichwa chake kikapasuke na binti akaanguka akainuke.
Yes. Akainuke.
Sema, nikisema moja, sema kichwa chake kipasuke. Moja,
kichwa chake kipasuke.
Mbili,
kichwa chake kipasuke.
Aliyemshika huyu binti,
kichwa chake kipasuke.
Tatu,
kichwa chake kipasuke.
Kama cha Goliati,
kichwa chake kipasuke.
Binti akatembea na huyo mchawi,
kichwa chake kipasuke.
Kwa jina la Yesu,
kichwa chake kipasuke.
It is done.
Yeah.
Power. Hallelujah.
Haya ya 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 ya. Hakuna kama wewe Mungu, kama wewe, hakuna kama wewe Mungu, hakuna kama, hakuna kama wewe.
Shika, shika. Unasikia maumivu? Unasikia maumivu? Shika shika tumbo, shika shika tumbo. Unasikia maumivu? Tembea tembea, kimbia kimbia.
Hallelujah. Hallelujah.
Hakuna kama wewe.
Hallelujah.
Power.
Hallelujah. Eh, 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 eh. I'm gonna worship my God. He's gonna do it for me. Hallelujah. Eh. Somebody, let's go. Hey. Hallelujah. Eh, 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 eh. Hey.
I'm gonna worship He's gonna do it for me.
Somebody celebrate. Hallelujah.
Somebody celebrate. Hallelujah. Hallelujah. I'm gonna worship my God. He's gonna do it for me. Hallelujah. Wow, what a trend. Weka mikono. Shini baba baba.
Hallelujah.
Hallelujah. I'm gonna.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Binti yako hataishiwa nguvu.
Tena.
Hataishiwa nguvu.
Tena.
Unajisikiaje wakati huu?
Sisikii maumivu.
Usikii maumivu? Unasikiaje miguu ina nguvu?
Unasikiaje miguu yako?
Ina nguvu.
Ha?
Ina nguvu.
Miguu yako ina nguvu.
Kesho utaenda shule, wiki nzima utaenda shule, mpaka mwakani utaenda shule.
Oh yes. Hallelujah.
Hii nyumba mnayokaa ni ya nani?
Panga mtumishi.
Nataka muame.
Tuame.
Ameni nyumba.
Asante mtumishi.
Matatizo yalianzia hapa.
Ni kweli kabisa.
Ameni nyumba, sawa?
Asante mtumishi.
Kuna mtu anaenda kuondoka.